Inakujia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa hapa hapa Save Talent. Usikose kusubscribe channel yetu upate madude kibao na habari kamili pia. Au vipi? Wanasema wajanja wote tunakutana Save. Leo ni siku nyingine tena ni safari pale Save Talent. Ostoni yule yule King the Boma Voice Master ama vipi? Kama huja subscribe, hebu subscribe channel yetu Code99 au vipi? Leo tupige story na Rapcha. Rapcha ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, hata Spotify pia na Boomplay. Rapcha anatengeneza historia kubwa sana katika mitandao ya kijamii, hata kwa muziki wake pia Bongo Flava. Huu mwaka 2021 Rapcha ni mwaka wa mafanikio kwake pia, na mwaka wake ambao bahati pia kwa ngoma yake mbili tatu alizoachia hivi karibuni, pia na albamu yake mpya ambayo inaitwa Mwanangu, pia na mapokeleo yake ya Lisa hakutegemea kama itapokelewa kwa design kama alivyofikiria yeye. Pia leo tuko na Rapcha. Je, huu mwaka unazungumzia vipi Rapcha kutokana na mafanikio yako pia mbalimbali, hata kwa ngoma yako pia ya Lisa? Hem, tuambie mwanangu Rapcha hapa.
Mimi naangalia, yani mimi nina PhD ya kumind my own business. Kwa nakuwa na deal sana na mimi. Mimi naangalia watu wana react vipi, wananipa energy ipi wanaposikia ngoma yangu, wanapoona ninaiperform wananipa energy ipi. Hicho ndo kinamata kwangu. Yeah, so na hicho ndo kimefanya ambapo nipo hapa. Yeah, so it is what it is. Nikisikiliza Lisa inanipa picha ya ukubwa kwanza, kwa sababu ni ngoma ambayo imekuwa ni ina mabadiliko makubwa, yani imeleta mabadiliko makubwa kwangu. Yeah, so naitazama kama moja ya ngoma yangu ambayo inaweza tukakaa miaka 20 mbele tukaiplay na tukaisikia kama classic, yani ikawa ni classic. Ni ngoma ambayo naamini itaendelea kuwepo maisha yote.
Kinakujia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa hapa hapa Save Talent. Usikose kusubscribe channel yetu upate madude kibao na habari kamili pia. Au vipi? Wanasema wajanja wote tunakutana Save Talent.